Kamata kidogo, DJ kidogo kama. Kamata, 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 kamata baba, kamata baba, kamata, kamata. Mungu oye!
Tunasonga mbele Tanzania.
DJ, kamata kidogo, DJ kidogo kama. Kamata, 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 kamata baba, kamata baba, kamata, kamata. Mungu oye!
Viongozi na wanachama wamekusanyika katika viwanja hivi ili kuja kusikiliza yale mambo ambayo yanayofanyika katika serikali, yale mambo yanayofanywa na serikali katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama kamati ya siasa na halmashauri kuu ya CCM kata ya Bungu, baada ya kuona mambo mengi yanafanywa na serikali yetu na mengi yanazidi kuja na kumiminika, CCM oyee! Kwa hiyo mgeni rasmi, utasikia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu ya Bungu. Nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mengi anayotufanyia ndani ya maeneo yetu. Vile vile nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kibiti. Ni mbunge mpambanaji, ni mbunge anayependa maendeleo, ni mbunge ambaye anahangaika huku na huku ili kutuletea maendeleo wananchi wake. Ndugu viongozi na ndugu wanachama wenzangu, nimesimama hapa, kazi yangu nimeambiwa ni fupi ya kufungua mkutano huu. Kwa hiyo wasemaji wapo, watakuja watasema, lakini niwaombe tuwe makini na tuwe wasikivu kwa yale ambayo atakayozungumza, basi tuyachukue ili twende tuyapeleke kule chini na tuwaambie wale wasiokuwa na macho wala na masikio wasikie na wayaone. Kwa hiyo nisiwe msemaji sana, mimi kazi yangu ni moja tu, nimeomba kufungua mkutano. Kwa hiyo nitamke rasmi, mkutano nimeufungua.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mmesema CCM oye! Kwa ndugu mwenyekiti, mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa pongezi, na bahati nzuri mimi ni mwanabungu. Wale kina mzee Kinyongolo waliokuwa wanataja mheshimiwa mbunge, mengine haya yakafanyeje, kavaeje, kaonekanaje, tuacheni sisi wana CCM, maana ndo kazi yetu. Kwa hiyo yale mengine aliyosema sema mbunge, pengine alikuwa anamwambia mwambia na mwenyekiti yake, maana mpiga kura. CCM oye! Nimesema alipokuja Mheshimiwa Rais ulimwambia kwamba wilaya ya Kibiti imepokea zaidi ya bilioni 32. Lakini umeona utekelezaji wa ilani ndani ya kata hii moja kwenye zile 32 ulizosema tumepokea zaidi ya bilioni 5.
Tumekuja kuimarisha chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kuimarisha chama katika maeneo makubwa mawili, kuweza kutengeneza harambee ya miundombinu katika kuweza kujenga ofisi yetu ya kata, lakini sambamba na hilo kuweza kufanya usajili wa wanachama wapya katika njia ya kielektroniki ambayo ndiyo lengo kubwa sana ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Diwani wetu wa kata, ni vyema wananchi wa jimbo la Kibiti, watu wa kata ya Bungu wakaelewa tunapokuwa tunakaa katika sala zetu, katika maombi yetu, ni vyema tukaendelea kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya katika nchi hii, lakini katika mkoa wetu wa Pwani na vile vile katika wilaya yetu ya Kibiti. Kwa kifupi sana nataka niongee, mpaka kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka huu, fedha za miradi ya maendeleo ambazo zimeingizwa katika jimbo letu la Kibiti ni shilingi bilioni 31 milioni 634 laki 5 elfu 60. Ndugu zangu watu wa jimbo la Kibiti, fedha hizi zimegawanyika kama ifuatavyo. Katika sekta nzima ya mambo ya miundombinu tumepewa fedha shilingi bilioni 10.1. Lakini katika sekta nzima ya mambo ya elimu tumepewa fedha shilingi bilioni 8.1. Katika sekta nzima ya mambo ya maji tumepewa fedha shilingi bilioni 8.2. Katika swala zima la mambo ya afya tumepewa fedha shilingi bilioni 4.1. Lakini sambamba na hilo, katika eneo la nishati tumepewa fedha takriban shilingi milioni 637. Kwa ujumla wake hizi fedha zote zinatengeneza takriban shilingi bilioni 31 milioni 634 laki 5 elfu 60 924.43. Ndugu zangu, mimi niwaombe sana, Jambo la kwanza, najua pamoja na mambo mengi yaliyokuwa yamezungumzwa na Mheshimiwa diwani, na mimi nikiwa vile vile sehemu ya madiwani, nataka niwaahidi watu wa kata ya Bungu tutaendelea kupambana katika kero zifuatazo. Kero ya kwanza, kituo cha afya. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua tatizo la kituo cha afya katika kata ya Bungu. Watu wa kata ya Bungu, watu ya jimbo la Kibiti, hapa nyinyi mmepata mbunge, hamjalipata boksi. Na wakati nilikuwa nakuja kwenu kuja kuwaomba kura munipe ridhaa, kuna msemo wa Kinengereko nilikuwa napenda kuutumia sana. Nilikuwa nawaambia kiabu kipatike ntela, kwamba kipele ndo kimepata hapa Mkunadi. Nataka niwaambie, ondoeni shaka. Mkisikia Mpembeno amesimama bungeni anakwenda kuzungumza swala la barabara ya Bungu Nyamisati, swala la mambo ya afya, swala la elimu, swala la maji. Uwezo ukamsikia Mpembeno amenyanyuka bungeni anaenda kuwaombea njiti za kibiriti. Nataka niambie hapa muna mbunge, hamuna boksi. Baba zangu, nataka niwaambie tena katika jambo lingine la msingi ambalo nataka niwahakikishie, nitaendelea kupambania swala zima la barabara ya Bungu Nyamisati ili sasa kuweza kuhakikisha tunakwenda kufungua Bungu yetu ili tuweze kuongeza kipato cha uchumi kwa mtu mmoja mmoja, lakini vile vile katika halmashauri yetu. Kubwa kuliko yote, nilikuwa naomba niongee kwa kifupi sana. Niwaombe sana watu wa Bungu, endeleeni kumpa ushirikiano Mheshimiwa diwani wa kata ya Bungu. Mheshimiwa Mpendo anafanya kazi nzuri sana, na mimi nataka niwaambie, nikiendelea kuwa mbunge wa jimbo la Kibiti, jirani zetu wale watu wa Mkuranga na watu wa Tuangoma, Mpembeno yuko hapa sana, wala yupo katika kupita hapa, yuko sana Mpembeno. Kwa nilikuwa nataka niwaambie tu watu wa kata ya Bungu, endeleeni kumpa ushirikiano Mheshimiwa diwani kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Diwani wetu yeye ndiyo mwenyekiti wa halmashauri, na mimi nataka niwaambie watu wa kata ya Bungu, mtakuja kujuta siku moja. Wanengereko tuna mwimbo wetu tunasema, kutianga tianga mpongote we mzee Kinyongolo we. Kutianga tianga mpongote we, kutianga tianga mpongote. Sasa nataka niwaambie, endeleeni kuhangaika hangaika hivyo hivyo, ifike hapa mwaka 2025 muende kumtoa Mpendo kwenye madaraka. Na mimi nataka niwaambie, kiendelea kuwepo katika jimbo la Kibiti kama diwani namba 1, nitaendelea kuhakikisha kwamba madiwani wangu wote ambao wanafanya nao kazi, akiwepo mwenyekiti wangu wa halmashauri, tunakwenda kupambana jicho damu kwa kitu chochote kile kuweza kuhakikisha tunakwenda kuwarudisha madiwani wetu madarakani. Nani kama Mpendo? Nani kama Mpendo? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie fedha za miradi za maendeleo zilizokuwa zimetajwa hapa, wakati nasoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuna baadhi ya fedha nyingine zilikuwa zipo mle ndani. Leo nataka niwaambie fedha alizokuwa amezungumza Mheshimiwa diwani takriban shilingi bilioni 5. Nani kama Mpendo? Mheshimiwa diwani ameweza kujitolea, anatoa nguvu zake, anatoa fedha zake za kula yeye na watoto wake. Na mimi nataka niwaambie, huyu ndiyo diwani tunayomhitaji katika kata ya Bungu. Nani kama Mpendo? Nani kama diwani wetu? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie, wakati tunaandisha shule ya Nyambunda Nyambili, ile shule ya kule chini ya sekondari, alikuja kwangu Mheshimiwa diwani. Alipokuja kwangu Mheshimiwa diwani akaniambia, Mpembendwe, na kiu kubwa sana kuweza kuona wananchi wangu wa kata ya Bungu, haswa watu wanaotoka katika vijiji vya Nyambunda Nyambili, wanakwenda kupata shule ya sekondari.
Katika upande wa elimu ya msingi, kata ya Bungu ina shule 11 ambazo ni shule ya msingi Bungu, shule ya msingi Msafiri, shule ya msingi Pagae, shule ya msingi Kinyamale, shule ya msingi Nyambili, shule ya msingi Banduka, shule ya msingi Mangombela, shule ya msingi Songasi, shule ya msingi Mkwandala na shule ya msingi Kibwibwi, shule ya msingi Itonga na shule shikizi ya Ndungutu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo ndio jumla ya shule zilizo katika kata ya Bungu. Kwa upande wa elimu sekondari, shule kata ya Bungu ina jumla ya kata mbili za sekondari. Moja inaitwa shule ya msingi Msafiri ambayo ni shule kongwe, na nyingine ni shule mpya ambayo imefunguliwa Mwaka huu ambayo imeanza kuchukua vijana inayojulikana kwa shule jina la shule ya Nyambili Nyambunda. Kwa upande wa miundombinu, kata yetu ya Bungu ina barabara mbili za TANROADS ambayo ni barabara kuu ya Kilwa na barabara ya Bungu Nyamisati. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika afya kata ya Bungu ina zahanati tano. Zahanati ya kwanza ni Pagae, zahanati ya pili ni Bungu, zahanati ya tatu Nyambunda, zahanati ya nne ni Nyambili na zahanati ya tano ni Mangombela. Maji, tuna miradi mikubwa ya maji inayohudumia wananchi wa kijiji cha Bungu A, Bungu B na Msafiri na Mangombela. Uchumi, kiasi kikubwa wananchi wa kata yetu ya Bungu ni wakulima na baadhi watumishi na wengine ni wafanyabiashara na wafugaji kidogo. Lakini katika hili la kilimo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amehakikisha mwaka huu wakulima wote wamepata pembejeo za kutosha bure. Mama Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo sasa ni baadhi ya miradi ya maendeleo katika kata yetu. Tukianza na kijiji cha Pagae, kulikuwa na ujenzi wa nyumba za walimu ya familia 4 ambayo imemalizika, thamani yake ni milioni 100. Kijiji cha Pagae katika maji kuna uchimbaji wa visima katika shule ya msingi Pagae na kitongoji cha Undembo, kazi inaendelea, jumla ni milioni 20. Katika kijiji cha Msafiri elimu kuna ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Msafiri, thamani yake ni milioni 60, ujenzi umekamilika. Katika utengenezaji wa madawati 150, thamani yake milioni 12, ujenzi umekamilika. Ujenzi wa vyoo tundu 24 shule ya msingi Msafiri, ujenzi umekamilika. Maji, kisima kirefu cha maji kilichochimbwa na serikali kupitia RUWASA, kisima hicho kimekamilika. Katika kijiji cha Bungu B, ujenzi wa madarasa shule ya Kinyamale milioni 20, ujenzi umekamilika. Ujenzi choo shule ya msingi Kibwibwi milioni 3,350,000, kazi inaendelea. Ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Kinyamale milioni 20, hatua ya msingi. Katika utawala kijiji cha Bungu B kuna ujenzi wa ofisi ya ghala kijiji cha Bungu B, nguvu za wananchi milioni 8. Katika biashara kuna ujenzi wa banda la mamalishe nguvu za wananchi milioni 17,400,000, kazi inaendelea.
Kata hii ina jumla ya matawi 12 ya chama na jumuiya zake na ina idadi ya wanachama 4228, wanawake 1808 na wanaume 2420. Kata hii ina vijiji 7 na vitongoji 25 ambapo viongozi wake wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Uhai wa wanachama, uhai wa chama. Ndugu mgeni rasmi, hali ya chama chetu katika kata hii sio mbaya, ni mzuri. Shughuli mbalimbali za chama zinakwenda vizuri. Kwa mshikamano uliopo ndani ya chama na jamii katika kata ya Bungu ni kielelezo tosha, kwani kwenye uchaguzi 19 CCM imeweza kuchukua nafasi zote za uongozi wa serikali za mitaa katika vijiji vyote na vitongoji vyake.